Nimeenjoy kuja kwenye sherehe yetu na sherehe ilikuwa nzuri ambayo ina mpangilio mzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna hata tukio moja lililokuwa lina.
Bwana Godi, watani wanasema kama mbeleko hivi imewasaidia leo.
Kama kwenye swala la football dakika 90, kama wanahisi leo ni mbeleko, tarehe 8 waje, kwa sababu sisi leo ndio maana unaona vimecheza vikosi viwili tofauti. Football ya kweli ile ambayo unahitaji kuonyesha quality yako na quality ya mpinzani, lazima kuwe na dakika 90 ambazo hauwezi kubadilisha full squad. Yani lazima kutakuwa na maeneo machache ya kubadilisha au ikiwezekana walioanza wamalize. Lakini leo naona tumeweza kuweka kikosi ambacho kina uwezo wa kucheza kingine da na kingine kikacheza Morogoro na vyote vikapata matokeo. Kwa siku moja, muda mmoja. Yaani kile kilichoanza ni balaa tupu na hichi kilichomaliza ni balaa tupu. Kwa hiyo sisi tumeonyesha kwamba tuna squad mbili ambazo zina uwezo wa kuleta makombe matatu mpaka manne kwenye msimu mmoja.
Kwamba hichi kikosi chenu mnaweza mkacheza Simba huku alafu Azam akacheza na
Kuna kimoja kile kilichoanza kinaweza kikacheza na Azam na hichi kilichomaliza kinaweza kikacheza na Simba muda mmoja, mwingine Chamazi, mwingine Benjamin Mkapa, na wote wakafa vizuri tu, na wasife moja bila wala mbili bila, wakafa mkono kama mkono.
Kuna wananchi tumezungumza nao wanasema Chama hakustahili kutoka kwako.
Kwa mwalimu ndio maana nimekwambia leo rotation ilikuwa ni ya kuenjoy soka. Max Nzengeli anacheza fullback ya kulia, anaweza umeona Nkane katika kulia, ni kwenye kuenjoy football. Yaani leo ni tamasha. Lakini kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu wataelezana, watatafutana, waambie kwamba shughuli zetu na kazi zetu zinaanza tarehe 8.
GODY YANGA, utofauti wa tukio ambalo mmefanya leo na tukio la jana uko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana, mbingu na ardhi. Sisi shughuli zetu ni kubwa, yani level zetu ni quality ya dunia ya kwanza. Hawa wenzetu wa jana quality ya dunia ya mwisho kabisa. Yaani kama sisi tumejaza Benjamin Mkapa imejaa shamba la bibi, wao walifanya hivi. Yaani unaona kabisa kuna utofauti mkubwa. Alafu angalia namna maandalizi, si maandalizi yetu yametumia kuanzia saa 6 usiku baada wao kumaliza tukio lao, sisi tumeanza maandalizi mpaka saa 1 asubuhi. Wao maandalizi si wiki nzima wanaandaa namna sherehe itakavyokuwa, lakini sisi tumeandaa ndani ya masaa machache tu na tukio limekuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kuna utofauti. Sisi tumetumia muda mchache na tukio limekuwa kubwa zaidi. Wao wametumia muda mwingi, walichofanya cha maana hakuna. Nilichoona ni Wamasai na wengine wamekuja kutambulisha dada zao.
Ulichoona?
Yaani nilichoona hapa nimeona Wamasai na wale waliokuja kutambulisha dada zao. Huwezi kuja kutambulisha dada zao, sisi tumekwambia unakuja kutambulisha familia hapa. Wewe njoo hapa, sisi tunakutambulisha wachezaji na tuone wachezaji waliotambulisha quality zao zilivyo. So unakuja hapa unasema dada yangu, shangazi yangu kwamba ukifa wewe timu anahisi dada au?
Waya, tarehe 8 sio mbali sana.
Sio mbali, shughuli ndio ishaanza hivyo. Na ndio maana sisi tumewambia tulivyojiandaa na Augsburg, Kaizer Chiefs, kwetu ilikuwa inatosha sana kujua kwamba tarehe 8 mtu anakufa nane.
Soma ushairi. Yanga yako umeiona?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.